Ladies and gentlemen, popote mlipo ninawasalimu hamjambo. Mnamo siku ya Alhamisi mwezi wa 5 tarehe 8 mwaka 2025, Rais Ruto ameweza kufanya uteuzi wa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi na mipaka hapa nchini atakayechukua nafasi yake Wafula Chebukati ambaye aliweza kustaafu na sote tulijua kwamba ama tunajua kwamba aliweza kuaga dunia. Vile vile Rais Ruto ameweza kuwachagua baadhi ya wanachama ambao watakuwa ama ukipenda members ambao watakuwa kwenye kamati ya IEBC. So katika kanda hii ninataka niweze kukueleza ameweza kumchagua nani akuwe mwenyekiti wa IEBC na anatoka wapi na mbona Rais Ruto ameweza kufanya hivyo. Kwanza kabisa jinsi ambavyo unaona hapo, sitaki niweze kusoma mambo mengi. Position state nominee county chairperson mwenye ameweza kuchaguliwa kuchukua nafasi yake Wafula Chebukati anaitwa Erastus Edung Ethekon, anatoka katika kaunti ya Turkana. Na nielewa mpenzi mtazamaji, katika hii nafasi ya mwenyekiti ilikuwa inamezewa mate na bwana Charles Nyachae na Ann Amadi. Watu wengi walikuwa wamesema kwamba Charles Nyachae ameweza kuchukua nafasi ile, na hicho ni kitu ambacho kilikuwa kinaonekana cha wazi, lakini dakika za mwisho zimeweza kufanya Charles Nyachae akatolewa kwa ile nafasi na mtu ambaye ameweza kuwekwa pale ni Erastus Edung Ethekon, huyo mwenye unaona picha yake hapo. Nitakueleza mbona Nyachae hakuweza kuchaguliwa. Alafu wale ambao watakuwa wanamsaidia Erastus Edung Ethekon kuwa makamishna ni Ann Njeri Nderitu, ama ukipenda Ann Nderitu kutoka kaunti ya Nyandarua, Moses Alutalala Mukhwana kutoka kaunti ya Kakamega, tuko na Mary Karini Sorobit kutoka kaunti ya Uasin Gishu, tuko na Hassan Nur Hassan kutoka Mandera, tuko na Francis Odhiambo Oduol kutoka Kisumu, na tuko na Fahima Arafat Abdalla kutoka kaunti ya Lamu. Unaona broad based government imeweza kuwakilishwa hapo. Unaona Kakamega, unaona Uasin Gishu, Mandera, Kisumu pamoja na Lamu. So sitaki niweze kusoma mengi. Majina haya yameweza kutumwa kuelekea bunge la kitaifa ili kuwapiga msasa, waone kama wanatosha mboga kuja kuwa makamishena pamoja na mwenyekiti wa IEBC. Sote tunajua kwamba kuna uchaguzi ambao umeweza kukwama kwenye maeneo wadi mengi. Kuna uchaguzi ambao unahitajika kufanyika kwenye bunge. I think hatuna gavana. Hatuna gavana mwenye ameweza kuondolewa. Mtu mwenye ameweza penye nafasi zimeweza kupatikana ni seneta. Sote tunaelewa kwamba seneta wa kaunti ya Baringo aliweza kuaga dunia. Tuko na wabunge wengi ambao bunge zao zinapaswa kuweza kufanyiwa uchaguzi kama vile Kasipul. Mnaelewa mbunge wa Kasipul aliweza kuuawa. Kuna mbunge kutoka upande wa yule mbunge kutoka upande wa Kakamega mwenye aliweza kuaga dunia, na kuna mbunge mwingine mwenye uchaguzi wake uliweza kutupiliwa mbali kutoka upande wa Pwani. Vile vile tuko na MCAs wenye wameweza kuaga dunia, wengine waliweza Uchaguzi wao uliweza kutupiliwa mbali na mahakama. So kuna uchaguzi ambao umeweza kukwama hapa nchini Kenya. Vile vile kuna wale ambao wanahitaji sajili ama ukipenda register ya Tume ya Uchaguzi na Mipaka iweze kupitiwa, iangaliliwe vizuri, ikaguliwe. Na vile vile kuna wale ambao wanataka kuweza kujisajili kama wapiga kura. So hii Tume ya Uchaguzi na Mipaka imeweza kuingia ofisini kipindi kizuri kabisa ambapo Wakenya wanakaribia kuelekea uchaguzi wa mwaka 2027. Lakini licha ya hayo kuweza kuchaguliwa, Kalonzo Musyoka ameweza kukataa wale ambao wameweza kuchaguliwa kama mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi na Mipaka pamoja na makamishna. Kwa sababu dakika chache ambazo zimeweza kupita, ninaomba niweze kukuelezea kile ambacho Kalonzo Musyoka ameweza kukiandika. Ameandika hivi: We are extremely concerned that Mr. Ruto chose to be partisan by ignoring the principle of consultation and concurrency in his recommendations of the chairman and the members of the Independent Electoral and Boundaries Commission, IEBC. This action has automatically created a low trust institution. As we had stated in prior correspondence on the subject, it is now evident that the intention is to rig not only the next election, but also the upcoming by-elections. A comprehensive statement will be released by opposition on Monday, May 12, 2025. So Kalonzo Musyoka yeye ameweza kusema kwamba amekataa hao makamishena ambao William Ruto ameweza kuwateua, pamoja na ameweza kukataa mwenyekiti mwenye ameweza kuchaguliwa mpya na William Samoei Arap Ruto, mwenyekiti mwenye anaitwa Erastus Edung Ethekon. Kalonzo Musyoka ameweza kutoa sababu zake ambazo zimeweza kufanya kakataa majina hayo. Number one, anasema kwamba kulingana na yeye, Rais Ruto hakuweza kuzingatia kitu ambacho kinaitwa consultation, yani kukusanya maoni kutoka kwa viongozi wa upinzani. Je, wanaridhika na wale ambao wameweza kuchaguliwa? Number two, Kalonzo Musyoka anasema hivi, wale ambao Rais Ruto ameweza kuwachagua without consulting the opposition ni ishara kwamba ameweza kupanga kuiba uchaguzi wa mwaka 2027. Number two, Kalonzo Musyoka amesema kwamba ni ishara kwamba Rais Ruto ameweza kujipanga kuiba uchaguzi mdogo, yani by elections katika maeneo mengi mengi. Mnaelewa kwamba kama vile Geoffrey Ruku kutoka upande wa Embu aliweza kuchaguliwa kama waziri wa utumishi wa umma. So nafasi ile yake ubunge lazima uchaguzi mdogo uweze kufanyika. So kulingana na Kalonzo Musyoka, yeye anasema kwamba hapa hivi kuna kitu ambacho kinachezwa Kenya, wa Kenya hawajui. Ameweza kupanga kupora uchaguzi ujao. Lakini ladies and gentlemen, nothing in politics happens out of a mere coincidence. Everything in politics is well planned, well scripted to achieve a specific objective. You know, even in independent boards, William Ruto kipindi ambapo anachagua wale ambao wataenda kusimamia hizo kamati ama hizo board, lazima aweze kuangalia siasa. Hicho ni kitu ambacho ukijui. Mfano, kitu ambacho kimeweza kufanya akaweza kumchagua Erastus Edung Ethekon kutoka upande wa Turkana ni kwa sababu analenga uchaguzi wa mwaka 2027. Not only aweza kumuibia, but also angalia, Mount Kenya ndiyo iliweza kumchagua William Ruto, wameweza kuhama kutoka kwa serikali. Hicho ni kitu ambacho unapaswa kukijua na ni kitu ambacho unapaswa kukijua kuanzia sasa hivi tukielekea uchaguzi wa mwaka 2027. So angempea Charles Nyachae kura za Kisii, they are just 1 million.
So kitu ambacho ameweza kukipiga ni hichi. Ameangazia, angempea Anne Amadi, ingesemekana kwamba Anne Amadi ni rafiki ama ni kutoka mahala ambapo William Ruto ameweza kufanya handshake. So akatupia macho Turkana. Na sote tunajua kwamba William Ruto sasa baada ya Mount Kenya kuweza kuondoka kwenye kapu lake, ameangazia northeastern part of Kenya. Turkana, Mandera, Lamu, Garissa, hizo counties ndizo anataka waweza kumpea kura nyingi, na anamtumia mtu ambaye anaitwa waziri wa afya Aden Duale. So kwa kuweza kumchagua Erastus Edung Ethekon, najua watu wataenda kushangilia. Ninajua mimi ni mchambuzi wa siasa na mtaniambia, najua watu watashangilia kutoka upande wa Turkana. They have been paid to celebrate. Waweza kusema kwamba sehemu zetu hazijawahi pewa nafasi, serikali nyingi zimekuwa zikitusahau, lakini ukiweza kuangalia mfano sasa hivi serikali hii imeweza kutukumbuka kwa kuweza kumwamini mtoto wetu kutoka upande wa Turkana na akaweza kumpea asimamie uchaguzi, cheo kikubwa kabisa katika taifa letu la Kenya. So ameweza kuangazia kura za northeastern part of Kenya ili aweze kusawasisha na kura za wapi? Za Mount Kenya. Kuna haya mambo ambayo yamekuwa yakitembea kwenye mitandao ya kijamii kwamba northeastern part of Kenya iko na kura nyingi kushinda Mount Kenya. Mara tukasikia wameenda kutafuta watu kutoka Somalia, wanawapea vitambulisho wakuje kusajiliwa kuwa wapiga kura. So hicho ndicho kitu ambacho Rais Ruto ameweza kukilenga. Number 2, sababu ambayo imeweza kufanya akaweza kumchagua Erastus Edung Ethekon kuwa mwenyekiti wa IEBC atakayechukua nafasi yake Wafula Chebukati. Mimi na wewe tunajua kwamba Charles Nyachae alikuwa ni mtu wa karibu sana na William Ruto. Na Charles Nyachae alikuwa anagombea hichi kiti, alikuwa anakimezea mate. Na watu wengi hata wachambuzi wa siasa walikuwa wamesema kwamba mtu ambaye atapewa hichi kitu ni Charles Nyachae. Mkubali msikubali. Kwa sababu gani? Charles Nyachae is loyal to William Ruto. So William Ruto wants to put someone who is loyal as the chairperson of IEBC so that he can favor him. Wananchi wakasema kwenye mitandao ya kijamii, oh, Charles Nyachae amepewa, tutaweza kukubali. So trust me, Charles Nyachae angepewa hicho cheo, wananchi wengi wangeandamana. Na automatically wananchi wengi, kando na viongozi wa upinzani, wananchi wengi wangesema kwamba uchaguzi wa mwaka 2027 tayari umekwisha ibwa. Kitu ambacho kimeweza kufanya William Ruto kuweza kuangazia maeneo ya Turkana. Sijui wazo lako ni lipi? Mimi sina mengi kabisa, ni hayo tu ambayo niliweza kukuandalia mpenzi mtazamaji. Continue subscribing, continue sharing our content to at least one group or two. Mimi ninafahamika kama Mr. Eagle Ezra.